Ni jambo la kawaida sana kuwa na furaha isiyo na kifani pale unapojigundua kuwa ni mjamzito, hata kama hukupanga kubeba mimba hiyo. Huu sio muda wa kuanza kuwaza, huenda mambo uliokuwa unatumia au unatumia kwa sasa yanaweza kuathiri mtoto aliyoko tumboni. Bado hujachelewa. Swala la msingi ni kuangalia mbele na kubadilisha mtindo mbovu wa maisha uliokuwa ukiishi awali na kutengeneza staili ya maisha ya kuishi chanya. Moja ya vitu ambavyo huruhusiwi kupuuzia kutumia unapokuwa mjamzito ni kujali kile unachokula. Unapokuwa mjamzito, kuna baadhi ya vitu unatakiwa kutumia na baadhi ya vitu huruhusiwi kutumia kabisa, kwani inaweza kupelekea hatari kwako au kwa mtoto. Karibu katika darasa hili ili uweze kutambua ni vitu gani unapaswa kutumia na vitu gani hupaswi kutumia wakati wa ujauzito. Awali ya yote, usisahau kusubscribe na kutani notification ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu. Unapokuwa mjamzito unahitaji virutubisho vya ziada ili uweze kutengeneza mtoto bora tumboni. Yafuatayo ni matunda na vyakula ambavyo ni muhimu sana kutumia na kazi zake mwilini wakati wa ujauzito. Tunda la kwanza ni parachichi. Tunda hili limebeba virutubisho mbalimbali kama vile vitamini C na vitamini B6 ambazo huboresha tishu za mtoto pamoja na ubongo. Potassium inapopatikana katika tunda hili husaidia kubalance kiwango cha maji mwilini kwa mama mjamzito pamoja na kudhibiti shinikizo la damu. Pia tunda hili limebeba madini ya folate asilia ambayo ni muhimu sana kwa ukuaji wa viungo vikubwa na mfumo wa fahamu kwa mtoto kama vile ubongo na uti wa mgongo wa mtoto aliyoko tumboni. Pia husaidia kuzuia matatizo ya neva kama vile spina bifida. Tumia tunda hili kwa wastani, kwani ukizidisha kwa kiwango kikubwa utaongeza kiwango cha mafuta mwilini. Swala la pili ni brokoli. Aina zote za brokoli zimebeba carotenoid. Hizi ni antioxidant muhimu sana kwa afya ya macho ya mtoto na kuboresha kinga ya mwili ya mtoto. Pia imebeba potassium ambayo hubalance kiwango cha pressure na maji mwilini kwa mama mjamzito. Pia brokoli inatajwa kuzuia mjamzito kupata choo kigumu, kwa taalamu inaitwa constipation. Swala la tatu ni mayai. Mayai yamebarikiwa utajiri wa virutubisho kama vile protein, amino acid, vitamin pamoja na madini mbalimbali. Virutubisho hivi vimekuwa ni kinara wa kutengeneza ukuaji mzuri wa ubongo wa mtoto pamoja na kumbukumbu. Pia kuboresha afya ya moyo kwa mama. Pia mayai husaidia kuimarisha mifupa kwa mama na mtoto. Mayai yamebeba vitamini B12 ambayo ni muhimu sana kwa uzalishaji wa seli za damu, hivyo kuzuia upungufu wa damu. Madini chuma huzipa afya seli nyekundu za damu ambazo hubeba oksijeni kwenye damu, hivyo kuhakikisha mama na mtoto wanapata oksijeni ya kutosha. Usisahau kutumia mayai wakati wa ujauzito. Swala la nne ni ndizi. Kama yalivyo matunda mengine yaliyobeba potassium, ndivyo ilivyo kwa ndizi ambayo husaidia kubalance usawa wa maji mwilini. Pia ndizi imebeba amino acid ambayo husaidia mama kupata usingizi mzuri. Ugonjwa wa asubuhi ni swala la kawaida katika trimester ya kwanza ya ujauzito. Ndizi zenye kiwango cha juu cha vitamin B6 zinaweza kusaidia kupunguza kichefuchefu na kutapika wakati wa ujauzito. Kuvimbiwa ni malalamiko mengine ya kawaida wakati wa ujauzito kutokana na mabadiliko ya homoni na shinikizo la uterus inaongezeka kwenye tumbo. Mauzi ya nyuzinyuzi katika ndizi husaidia katika harakati za haja kubwa na kusaidia kuzuia kuvimbiwa. Zaidi ya hayo, ndizi ina pectin, aina ya nyuzi mumunyifu ambayo huboresha usagaji wa chakula. Swala la tano ni viazi utamu. Viazi utamu vimebeba virutubisho kama vile folate, fibers, potassium pamoja na vitamin C ambazo husaidia sana kuboost kinga ya mwili kwa mtoto, kuboresha afya ya mifupa, meno pamoja na mzunguko wa damu kwa mtoto. Pia humkinga mama dhidi ya homa ya asubuhi, kwa kitaalamu inaitwa morning sickness. Swala la sita ni whole grain food. Hivi ni vyakula ambavyo mama akitumia humkinga dhidi ya kupata choo kigumu, kwa kitaalamu inafahamika kama constipation. Usisahau kutumia vyakula jamii ya whole grain foods. Swala la saba ni salmon fish. Hawa ni aina ya samaki ambao wamebarikiwa kuzalisha mafuta omega 3. Mafuta haya husaidia sana ukuaji mzuri wa ubongo wa mtoto pamoja na afya ya macho. Swala la nane ni berries. Hii ni jamii ya matunda kama vile strawberry ambayo ina antioxidant ambayo hupambana na sumu mbalimbali pamoja na kuzuia seli mbalimbali zisiharibike kwa mama. Swala la mwisho ni maji. Kuanzia wiki ya 6 au ya 7 ya ujauzito, mwili huhitaji ongezeko la ujazo wa damu ili uweze kusafirisha virutubisho mwilini kwa mama na mtoto. Pia hutoa uchafu kutoka kwa mtoto kisha kuutoa nje. Ili mwili ufanye kazi za ziada, huhitaji kimiminika cha kutosha mwilini ambacho kwa asilimia kubwa huwa ni maji.
Pia maji hutumika kutengeneza maji yanayomzunguka mtoto tumboni, kwa kitaalamu inafahamika kama amniotic fluid. Pia maji yana kazi ya kusapoti ufanyakazi mzuri wa figo na ini, kuweka ubongo imara pamoja na kuzuia choo kuwa kigumu, kwa kitaalamu inafahamika kama constipation. Hivyo ukiwa mjamzito usiache kutumia maji kwa wingi. Jina langu ni Mr. Alive. Usisahau kusubscribe na kuta notification ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu.